Ndugu zangu, hii ni mix ya grain 10. Tumezimix hapa. Hapa tunatengeneza unga, na huu unga ni wa mteja wangu mmoja hivi ameoda, kwa hiyo namtengenezea, nitampostia. Kwa hiyo hii ndio mix yake kama unavyoona.
Mix ya nini na nini?
Mix ya vitu vingi, ni vitu 10 kwa kweli, kusema kuanza kuvitaja nafaka 10.
Kwa maana ya nafaka 10.
Ya hizi hapa imeshasema hapa 7 mixed grain, lakini nikaongeza mahindi, nikaongeza oatmeal, afu nikaongeza na hii hapa organic millets. So out of this 7 I added another 3. So total imekuwa ni grain 10. Kwa hiyo very healthy. Una carb kidogo kwa sababu nimeweka mahindi kabisa kidogo, sio mengi. Naweka asilimia kama 4 tu hivi, yani very very small amount ya white corns. Kwa hiyo hapo kidogo napata kakao, na hizi nyingine zote ni very nutrition, I mean very good protein, vitamins. It's like multivitamins. Kwa hiyo hapa unapata kitu kizuri sana. Ugali wake hapa ni mzuri, ukitaka uji badala ya kuoda Tanzania unaweza kutengeneza mwenyewe au ukatoa oda yako. Sometimes inakuwa busy, nafanya hizi kazi once a week. If not Wednesday, it will be Tuesday, Sundays. So ndio ninavyofanyaga hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji ni inbox, nijulishe tu, utapata. Okay, ngoja tusage sasa. Huu ndio unga wetu. Tumetoka kwenye zile mbegu mbegu, sasa tumepata huu ndio unga kama unavyouona. Kama unavyouona ndio huo. Ndio huo unga wetu. Ndio unga ni mzuri sana. Unga mzuri mno. Kwa hiyo ndio hivyo, unakuwa tu kama una container lako kama hivi au unaweka kwenye bag, vyovyote utakavyotunza, lakini mimi natumia container na lifunga, then unakaa mpaka utakapoisha, natengeneza mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio unga wetu hivi. Huu ndio unga wetu, na hii ndio mashine yetu. Kwa hiyo tumemaliza kwa siku ya leo. Yes. Wow. Unga hapa uko tayari, na hii ni mashine yangu hapa. Kama unaona hii hapa ni 4.704. Tumeipima hiyo, na hii hapa tumeipima ni 5391 or 88. Kwa hiyo hapa ni jumla ni paundi 10, ambayo toto ni kwa kilo ni kilo kama 5 hivi. Yeah, kilo kama 5 hivi au 4 na kitu. Kwa hiyo hizi ni paundi 10 na mpelekea mteja wangu. Kwa hiyo huu ndio mzigo unaenda kuship. Kwa hiyo in a few minutes naenda kuship. Nimeutengeneza leo. Leo ni 4/27 2022, na ndio hivi naandikaga tarehe ili kwamba mtu akichukua unaweza kuweka kwenye friji, unakaa muda mrefu. Kama huwezi kutumia kila wakati, unaweka zako kwenye friji, unakaa muda mrefu. Wenye watoto wanaotaka unga wa uji, tunaweza tupunguze vitu vingine tukaweka vitu vingine kwa ajili ya watoto.
Badala ya kutuma Tanzania, unaweza kutuma oda hapa. Tunauza bei ndogo tu, is $5 per pound. Kwa hiyo make your order, it's cheap kuliko kutoka nyumbani unakuja saa zingine una michanga. Now here you get the really one organic stuff for cheap. Haya, hiyo ndio kazi ambayo leo nimefanya Tuesday, I mean Wednesday. Oh, I'm behind one day. Kwa leo ni Wednesday, nimefanya hii kazi. Naenda kutuma sasa, naenda posta. Na pamoja na mafuta, naenda kupostia watu mafuta, customer wangu wameomba. So yeah, that's the last thing. I'm just go pack it. Iende moja kwa moja huko inakoenda. Okay.